Askari wanasimamisha ati ulikuwa unapeleka sijui wapi, wanakamata huyo mtu wanampeleka ndani. Hiyo kahawa mahali penye inaenda, hao maafisa ndio wanajua. Nyinyi mmesikia mheshimiwa juzi ameongea kwa TV. Wale ambao mliwatch TV mliona kwamba wale maaskari wamehusika kwa kuhangaisha wananchi, kuwasukuma na kuwakimbiza kwa barabara kwa mambo ya kahawa. Mheshimiwa amesema watolewe mara moja hapo Sirisia, wakwende mahali pengine, waache wananchi wafanye mambo yao. Hapo ni sawa, si sawa? Hapo ni noma, si noma? Aongeze fire, asiongeze fire? Basi, na nyinyi ndio nguvu ya mjumbe. Hapa Kabukara pako na historia. Hapa Kabukara pako na historia ya kwamba vile wakati nyinyi mlisikia shetani ati amekuja kwa nyumba ya mjumbe wenu Waluke, ati kwa sababu aliambia rais mwenye alistaafu Uhuru Kenyatta kwamba hii Kenya si ya mama yako, wakaweka yeye pingu, wakaweka yeye ndani. Nyinyi wananchi wa Kabukara, wananchi wa Namibira, nyinyi mko na historia. Enye mwangu kama zikama mkaombea Mheshimiwa Waluke na mkasema kama John Waluke jina iko kwa ballot hapa Kabukara Primary, mlikuwa mnafinya tu Waluke, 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 na mkamwombea kesi yake ikatupiliwa mbali. Iko watu wamekuja na propaganda na nataka niwaambie, wanasema mheshimiwa vile alimaliza kesi yake ambayo ilikuwa criminal, yeye alishtaki kampuni ya NCPB wamlipe pesa yake. Vile alishtaki, akaenda kwa Court of Appeal, akasema mimi kesi imeisha na nilikuwa nimefanya biashara, pesa yangu ambayo ilikuwa imebaki milioni 400, naomba mnilipe pesa yangu. So kesi ikaanza, ikaanza, ikaendelea, ikafika shilingi bilioni 1. Lakini
Court of Appeal.